Yes, mambo vipi watu wetu wa Jamjicho Online TV. Tunafahamu kwamba kwa hivi karibuni kumekuwepo na stori nyingi sana kuhusiana na wasanii wakubwa ambao kwa sasa hivi kwa nchini Tanzania tunaweza tukaita kwamba ndo matembo, ambapo kwa hivi karibuni kuna tembo mwingine amedhihirisha na mpaka mwisho wa siku ameweza kupewa ubalozi kupitia benki kubwa sana ambayo inaitwa CRDB Bank. Kama unavyojua, CRDB Bank ni moja ya benki ambazo ni kubwa sana nchini Tanzania, na moja ya mnyama ambao wanamtumia katika brandi yao ni mnyama tembo. So hivi karibuni pia utakuwa unakumbuka kwamba moja ya wasanii ambaye anapenda kujiita tembo ni Harmonize. Mbali na hicho kitu, kabla sijakumegea hasa ni kitu gani hasa kimejiri leo, ufahamu tu kwamba Diamond Platnumz pia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka posti pale ambapo ilikuwepo inaonyesha baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, hasa msimu huu, bila kumsahau msanii mchanga ambaye ametambulishwa hivi karibuni kutoka katika lebo ya WCB. Huyu si mwingine nayemzungumzia hapa, ni binti mdogo ambaye anaonekana atakuja kuiteka tasnia ya Bongo Flava hususan katika upande wa kina dada. Namzungumzia Zuchu na si mwingine. So ngoja nikupe listi kamili jinsi ilivyokaa kuhusu wafuatiliaji, au unaweza nikakwambia kwamba ambao wanafuatiliwa kuwa na watu wengi kabisa wakiwepo wanaendelea kuwafuatilia. Wa kwanza kabisa naweza nikaanza kukutajia ambaye yeye ana wafuatiliaji takriban 519,000. Huyu si mwingine ni Alikiba ambaye ana wafuatiliaji 519,000, akifuatiwa na Zuchu ambaye ana wafuatiliaji takriban 649,000. Ukiwa umewapanga kwa listi utaona Alikiba yeye atakuwa anachukua nafasi ya sita, Zuchu anachukua nafasi ya tano, huku nafasi ya nne ikienda kwa Mbosso. Naye kama tunavyofahamu Mbosso ni moja ya msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kutokea pale pale WCB. Yeye ana wafuatiliaji takriban milioni 3,800,000. Wakati huo huo anayefuata kutoka hapo ni msanii kutokea lebo ya Konde Gang, huyu au unaweza kumuita CEO ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize ambaye ana wafuatiliaji takriban milioni 6,300,000. Pia utakumbuka kwamba Harmonize hivi karibuni ameweza pia kumsajili msanii ambaye anakwenda kwa jina la Ibra katika lebo yake ya Konde Gang. So msanii ambaye anafuata katika listi hiyo ukiachana na Harmonize au unaweza kumuita Tembo kama mwenyewe ambavyo hivi karibuni anakuwepo analitumia jina hilo, anakuja kijana mwingine machachari ambaye anafanya vizuri sana na watu walijaribu kumshindanisha na Harmonize, lakini kijana kwa sasa hivi ameonekana yuko kimya kimya kidogo, japo ukiangalia katika mitandao ya kijamii watu wamekuwepo wakimfuatilia kwa karibu zaidi. Huyu namzungumzia Rayvanny Vanny Boy ambaye yeye ana wafuatiliaji takribani milioni 6,500,000, huku nafasi ya mwisho ikiwa inashikiliwa na the big boss mwenyewe, au sio CEO, au sio mmiliki wa kiwanda kikubwa cha muziki wa burudani Tanzania, na mzungumzia ni Diamond Platnumz ambaye amechukua nafasi ya kwanza akiwepo na wafuatiliaji milioni 8,500,000. Hii listi imetoka ni kuonyesha wasanii ambao wamekuwepo wakifanya vizuri zaidi hususan katika mitandao ya kijamii, hususan Audiomack ambao watu wengi wamekuwepo wakipita kule kuangalia, kustream, kuangalia video, amini kuwasikiliza audio mbalimbali za wasanii ambazo wanakuwepo wanaziposti hivi karibuni. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize siku ya hivi karibuni, unaweza kuambia leo, ameweza kula shavu moja kubwa kutoka katika CRDB Bank kwa kuweza kupewa ubalozi wa benki kubwa sana nchini Tanzania. Unajua hapo ni mkwanja mkubwa sana ambao jamaa atakuwepo anauchukua. So ni hela ndefu sana ambayo jamaa atakuwepo anapata kutokana na ubalozi huo. Hata hivyo hivyo watu wameweza pia kuzungumzia kwamba kitendo hicho ambacho kimeonyesha bosi wake wa zamani, na mzungumzia Diamond Platnumz, kuweza kumposti, watu wameweza kusema kwamba inavyoonekana Diamond Platnumz design kama ameweza kushindwa, au akisema kwamba anajaribu labda kujishobokesha kwa rafiki yake huyo au mfanyakazi wake huyo wa zamani Harmonize. Story kubwa inakuja, watu wengi wanajiuliza inakuwaje msanii kama Zuchu anaweza kumpita Alikiba kuwa na views wengi kiasi hicho kwa muda mfupi tu. Tunafahamu kwamba Zuchu toka aweze kuwa introduced katika game ya muziki wa Bongo Flava, ukiangalia ni muda mfupi, hata mwezi pia haujaishi, ila anaonekana binti huyu anakuja kwa kasi sana. Kama nilivyokuambia kwamba Zuchu amemzidi kwa kiasi kikubwa, takribani views au unaweza ukasema watazamaji wengi zaidi karibia 100,000 nzima Alikiba. Tumeona kwamba Alikiba amepata watazamaji takriban 500,000 tu na 19,000.
huku Zuchu akiwa na wasikilizaji au pamoja na watazamaji zaidi ya 649,000. Kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kujiuliza maswali na kuwaje Alikiba. Ukiangalia Alikiba ndio watu wanamuita King of Bongo Flava, lakini ameweza kuachwa mbali kiasi hicho. Maswali yamekuwa mengi. Kitu chengine ambacho pia kimezidi kuwachanganya watu ni kitendo cha Diamond, ambapo katika posti hiyo ameweza kuweka akiwa amemlebo kwamba Zuchu namba 1, Alikiba akapewa namba 3, alafu namba 2 akapewa Rayvanny Boy. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje ameweza kuwapa namba, inamaanisha kwamba Alikiba na yeye yuko katika lebo ya WCB au ni nini? Moja ya vitu ambavyo pia mashabiki wamekuwa wakijiuliza na kutopata majibu, wakiwa wanajiuliza inakuwaje Diamond Platnumz aweze kumlebo Alikiba namba 3, Zuchu namba 1, huku msanii wake Rayvanny akiwa amempa nambari 2. So moja ya maswali ambayo watu wamekuwepo wamejiuliza. Vile vile pia utakumbuka kwamba kitu ambacho watu pia wanakiongelea zaidi, wanasema kwamba Diamond ni moja ya watu ambao waliweza kumpiga fine wakati anaondoka WCB. Harmonize aliweza kupigwa faini ya takriban milioni 500 za kuweza kulipa na kuweza kuwa free kuweza kucheza ngoma hizo. Alafu hivi karibuni watu wanaona kwamba Diamond amekuwepo kama design anamsupport Harmonize. Watu wengine wanasema kwamba anamsupport kwa kinafiki tu, ni moja ya watu ambaye anamuombea kwamba jamaa aweze kushuka kimuziki, lakini kwa upande wa pili jinsi akiwepo anamposti watu wanakuwepo wanajichanganya. Vile vile kuna story nyingi ziliweza kutokea, wengine wakidai kwamba Harmonize hajaondoka WCB ila ni tricky tu inachezwa. Ni maneno mbalimbali ambayo mashabiki wamekuwepo wakiyaongelea. So ni moja ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwepo wanaviongelea, lakini kikubwa all in all ni kwamba kinachotakiwa ni kwamba game ya muziki iweze kusonga mbele. Lakini Harmonize ukiangalia kwa upande mwingine kwa sasa hivi anavyoonekana lebo yake inaweza kuja kumfunika Diamond Platnumz. Watu ndo wanatabiri hivyo kwa sababu tumeona kwamba Harmonize saizi amemtoa kijana ambaye anakuja vizuri anaitwa Ibra. Ni moja ya msanii ambaye kujiunga tu na Konde Gang pale aliweza kutumia takribani mwaka mmoja. Anakuambia kwamba alisota sana mpaka kuweza kumfikia bosi wake mpya ambaye ni Harmonize, mpaka kuweza kupiga naye ngoma kadhaa, na mwenyewe kwa hivi karibuni anakuambia kwamba ngoma zipo nyingi sana ambazo amefanya na bosi wake, lakini amefanya ngoma moja ambayo kwa sasa hivi ameweza kuipromote na inafanya vizuri. Kama hivyo kwamba watu wengi wameanza kutabiri kwamba lebo ya Harmonize itakuja kufanya vizuri kuliko lebo ya WCB, ambayo kama tunafahamu kwamba lebo ya Harmonize inafahamika kwa jina la Konde Gang, na mpaka hivi sasa kama nilivyokuambia hapo awali ina msanii mmoja tu ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, ambaye anaonekana ni kijana ambaye atakuja kukompiti. Ukiangalia kwa sasa hivi katika upande wa WCB wameshamtambulisha binti ambaye kwa sasa anaonekana anafanya vizuri, anafahamika kwa jina la Zuchu, na kwa upande wa Konde Gang kama hivyo tunavyoona kwamba kuna kijana Ibra. Watu pia wanakuwepo wanajiuliza, je, nani ambaye msanii wake atakwenda viral? Namaanisha nani ambaye msanii wake atapata wafuatiliaji wengi? Kwa mpaka kwa hivi karibuni tumeshaona kwamba Zuchu anakuja vizuri kama tulivyoweza kuongelea. Vile vile tukijaribu kuangalia katika upande wa Alikiba tumeona kwamba Alikiba ameweza kupoteza wasanii wake wawili, namzungumzia Chidi pamoja na Kili. Ni moja ya wasanii ambao ameweza kuwatambulisha katika lebo yake ya King Music, lakini tumeona kwamba hawakuweza kukaa muda mrefu na wameweza kuondoka ndani ya muda mfupi, kitu ambacho watu wameweza kuzungumza kwamba Alikiba ni kama amefanya biashara, lakini katika biashara hiyo ameweza kupata hasara kwa sababu wasanii walikuwepo ndo wanaelekea kwenda peak, alafu kama wakawepo wameishia njiani hivi. So watu wanasema kwamba huenda kuna figisu mbili tatu labda zimetokea za pale labda King Music, na vile vile kuna stories za chini ambazo pia zinadai kwamba huenda wasanii hao labda wanataka kujiunga na lebo ya Diamond Platnumz, ndio maana wameweza kuondoka kule, japokuwa watu wanasema kwamba ni haraka sana kuweza kutangaza hilo, na hata wenyewe pia tulivyowahoji waliweza kusema kwamba wameondoka kutoka lebo ya King Music, sio kwamba wana ugomvi na Alikiba, ila wameweza kuondoka tu kutokana na ushauri wa wazazi wao. Namaanisha kama unavyofahamu wazazi wao ambao wamewalea wote wawili wamelelewa na mama zao. Kili amelelewa na mama yake na ndio mshauri wake pia mkubwa katika masuala ya music, vile vile na Chidi, kitu kama hicho. So kwa Alikiba inaonekana mambo kwake bado hayajakaa Poa. Huku katika upande wa Harmonize ndo kama hivi tunavyoona kwamba ndio kama jua limekuchwa, yani inamaanisha kwamba ni ndo asubuhi kumekucha. Huku kwa Diamond Platnumz watu wakisema ni mchana kwa sababu kumekwisha noga. So kitu ambacho kinatabiriwa ni kwamba game ya Bongo Flava kwa hivi karibuni itakuja kuwa na ushindani mkubwa, ambapo kwa hivi karibuni watu wameshaanza kusema maneno kwamba Harmonize ameanza kumshinda au amemzidi Diamond Platnumz. Tumeona kwamba Diamond Platnumz amefikia hatua anaanza kumposti, kumpa support Harmonize, huku watu wengine wakiendelea kubeza kwamba inakuwaje tena Simba anakuwepo anamposti Harmonize, wakati ni mtu ambaye design watu wenyewe wanavyoamini ni kwamba aliondoka pale WCB ikiwa na kuto kufahamiana, au unaweza kusema kwamba sintofahamu, wengine wakisema kwamba labda huenda Diamond Platnumz alikuwepo akimbana kimaslahi na kijana ameamua kuondoka pale. So maneno ni mengi ambayo yapo. So sisi kama kawaida tutakuwa tunaendelea kukusogezea habari za matukio tofauti ambayo yanakuwepo yana trend, tunakupa kwa kina zaidi. So ninachokuambia ni kwamba wewe cha kufanya ni kwamba nikutane notification on na usisahau kusubscribe hapo, au sio?